Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa tamko na ameweza kufanikiwa, wakina mama wamekwenda pale zaidi ya 2000. Jambo hili nilitaka serikali tusaidie. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefanya jambo jema sana. Mimi nataka nimpongeze kwenye eneo hili, lakini nataka nifike mahali nishauri. Ninampongeza kwa sababu ameonyesha kabisa iko mifumo ya serikali imeshindwa kufanya kazi yake. Kama tunayo mabaraza ya kata, tunalo dawati la kijinsia, lakini tunao ustawi wa jamii, yote mifumo hii imeshindwa kufanya kazi yake. Tunazo taasisi za dini. Akatokea mtu mmoja akasema na watu wakafika wakaitikia. Hapa tunajifunza jambo, mifumo hii imekolapsi. Sasa serikali inachukua hatua gani? Lakini nataka kujifunza jambo jingine. Anapata wapi legal authority ya kuamua kutekeleza haya ambayo anayasema leo? Kama ni jambo jema, serikali tusaidie, iamue sasa na wakuu wa mikoa wengine waamue kufanya utaratibu huu aliofanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kama ni jambo jema, tumpe legal authority aweze kutekeleza kama ambavyo amefanya. Lakini tukiacha hivi akafanya, maana yake tunataka kuwapa mzigo wanafamilia hawa. Ndugu zangu, leo anatoa bima za afya, jambo jema sana. Lakini tunao watoto yatima hawana baba wala mama. Hakuna aliyetoka mtu akasema watoto hawa nao wapewe bima ya afya. Niombe sana serikali iliangalie jambo hili. Jambo hili litatuletea mgogoro mkubwa sana. Lakini kwa upande wa pili, niwakumbushe pia, alitokea mama mmoja wa Tanga, Mheshimiwa Rais aliamua kufanya natural justice ya kumsikiliza. Yule mama mjane alisikilizwa na alieleza mambo yake yote pale kwenye ule mkutano. Lakini Mheshimiwa Rais hakuamua. Alichokiamua yeye ni kupeleka kwenye mfumo rasmi, na leo yule mama yuko jela. Sasa hichi kinachofanyika, manake umeshawasikiliza watu, ukishawasikiliza warudishe kwenye mifumo rasmi iliyowekwa na serikali. Ikiendelea hivi ilivyo, maana yake kila mtu atakuwa anaamka leo anafanya jambo na sisi tumekaa kimya. Nitaka niiombe serikali kwenye eneo hili tuwe makini sana. Rais wetu ameonyesha uwezo mkubwa sana na hata wa kuendelea kusimamia matatizo ya wananchi. Ametambua utawala bora maana yake nini na ameweza kuutekeleza. Sasa wasaidizi wake nao watambue utawala bora, ile mifumo hata kama imecollapse na yeye ndo anaisimamia, arudi kwenye mifumo rasmi au arudishe kule, ifanyike natural justice, wasikilizwe kwa pamoja. Lakini kwa mazingira mengine atusaidie pia. Likiisha hili akina mama, lakini pia akina baba nao waliopewa watoto, walioachiwa watoto, kina mama wameondoka, nao pia waitwe waweze kusikilizwa. Tutakuwa tumeweza kubalance swala la equality. Tunazungumzia usawa. Usawa hauko upande mmoja tu, usawa huko pande zote mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niiombe serikali kwenye eneo hili tusilichukulie mzaha mzaha. Nchi leo kila mama leo ameelekea kule. Sisi tuliozaliwa kwenye single mother family, tuliolelewa kwenye single mother family, tunajua uchungu wake. Kauli tu ya mkuu wa mkoa, mama anashangilia, hajapewa chochote. Kauli tu ya kusikilizwa. Maana yake mifumo yetu huku chini haisikilizi. Mifumo yetu huku chini yawezekana haiwezeshwi.